Asifiwe Yesu. Si tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya viongozi wetu. Ukitaka kuona maendeleo mahali ni wakati viongozi wako na umo. Hiyo nitakuimbia kila siku. Wakati viongozi wako na umoja hautakwama. Lakini wakati hawana umoja tunaweza tukakwama. Nashukuru kwa ajili ya governor wetu His Excellency, na tunashukuru kwa ajili ya mheshimiwa mbunge wetu na mheshimiwa MCA wetu pamoja na DCC na wote ambao wako hapa na machifu wote. Lakini mkumbuke wakubwa ni nyinyi, viongozi ni nyinyi. Hiyo ndio maana lazima tusimame hapa kwa jua tupige tuwahudumie. Sasa tunaenda kupokea chakula. Nitaombea chakula na nitakuombea tukienda. Tutafanya hivi. Naomba usisimame, kaa tu. Nambari ile ambayo tumefikisha ni sahihi, tumegonga one people. Kwa hivyo watafunga gate na sisi tutapanga foleni kama tatu. Kishapanga foleni tatu kwa utaratibu tu, si kila mmoja anapata. Na tulielewana, hatusukumani, si chakula kiko. Na naomba ukae tu. Sawa. Sawa. Wale ambao wasikii ni sawa. Kwa hivyo tutaweka foleni tatu, kila mmoja atapata unga 2 wa sima, unga 2 wa ngano ya Krismasi na mafuta lita 1. Nilijaribu nipate maragwe, muda ilinishinda. Lakini sasa nikasema nitachelewesha chakula kwa sababu ya maragwe. Si tuende tukule sima tuweke kwa tumbo, tukule chapati tuweke kwa tumbo, maragwe itapata chapati. Maragwe itapata chapati wapi? Kwa tumbo. Na tukiulizwa tarehe 5 tutasema tulikula chapati na nini? Maragwe. Sababu maragwe, chapati tulikula tarehe 1, maragwe tulikula tarehe 3. Zote zikakutana kwa tumbo. Na tunashukuru Mungu. Sasa singetamani tuchelewe. Kuna njia kule, kuna geti ya kule nyuma. Tutapita na hapa kwa ile hema ambayo iko na kofia nyekundu. Subiri tu, nitakupa nafasi. Wajua leo siendi mahali, kama ni kunisukuma mtanisukuma tu. Haya. Ukipokea chakula unatoka na hiyo geti ya nyuma, si ndio? Hakuna kurudi kuchukua na mwenzako hajachukua. Ni sawa? Alafu tufanye hivi. Ndugu zangu wa kiume, hawa mama na watoto hawana nguvu kama sisi. Nawaomba kwa heshima sana tuwapishe watangulie. Ni wazazi wetu. Ni wanawake kando wanaume. Lakini walisema ladies first. Mbinguni hakuna wamama kwanza. Okay, wacha tuombe kwanza, alafu ninaomba tu tutafuata maagizo. Nitasimama hapa alafu tutasema tunafuata foleni, foleni. Si itakuwa ni sawa? Hapa katikati yetu kuna watu ambao wangetamani waombewe wawe na afya njema. Sinao, ni sawa? Na yule ambaye anasema Pastor Ezekiel, mimi natamani nianze mwaka nikimjua Yesu. Si ndio? Kuna mtu angetamani kupeana maisha yake kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo ni bure, hakuna kitu nalipia. Kama uko tayari kumpokea Yesu Kristo, nyosha mikono yako miwili juu. Nataka niombe na wewe. Nyosha tu mikono juu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu. Uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Nimeokoka. Nimeokoka.
Tulia tuombe. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa ajili ya watu wako wamekupokea. Hawajanipokea mimi, hawajapokea mwingine, bali wamekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026. Hawa watu wameanza mwaka na baraka tele, maana wameanza mwaka na wewe. Na Bwana Yesu Kristo, yeyote ambaye ni mgonjwa, ninatabiri uponyaji kwake. Pokea uponyaji uwe mzima. Pona cancer, pona arthritis, pona pneumonia, pona diabetes, pona pressure. Roho ya umasikini itoweke kwetu na Kilifi ibarikiwe. Bwana Yesu, nabariki hata watoto wetu ambao wazazi wanatafuta karo. Wazazi, Mungu awabariki, awafungulie milango na karo ipatikane, watoto wetu wasome. Mungu abariki ndoa zenu, abariki nyumba zenu, abariki biashara zenu, abariki mashamba yenu, abariki familia zenu. Mungu abariki wazazi wenu na abariki watoto wenu. Bwana Yesu, nasema ni asante ni kwa ajili ya viongozi wetu. Asante kwa ajili ya His Excellency Governor. Asante ni kwa ajili ya mheshimiwa mbunge wetu. Asante kwa ajili ya mheshimiwa MCA. Asante ni kwa ajili ya viongozi wote, machief. Na asante bila kusahau DCC wetu. Asante ni kwa ajili ya wote, zaidi ya yote. Asante kwa ajili ya hawa viongozi ambao umetupa nafasi tuwahudumie, raia wa nchi hii, raia wa kaunti hii. Bwana Yesu, nasema ni asante. Na tunapopokea hichi chakula tumekibariki, kiwe bora kwa ajili ya mili yetu, nafsi zetu na roho zetu. In Jesus name we pray. Amen. Asifiwe Yesu. Ninawaomba kitu kimoja. Ninaona tumeanza kufanya kitu kizuri, kwamba tumeanza kupanga foleni. Si ni sawa? Na naomba tu unisikilize. Sasa kwani akili inabadilika saa hii? Si tulikuwa tu sawa? Hebu muulize mwenzako nini imekubadilisha akili? Haya ni sawa. Tusisonge mbele, tuweke tu foleni. Kutakuwa na ushers wetu na viongozi wetu wa kanisa. Sasa unaenda wapi na umeniacha hapa? Ninaomba mnisikilize kitu kimoja. Asifiwe Yesu. Tukikimbia tutaumiza hao watoto. Hebu lete huyu. Unamuona huyu mtoto? Tukikimbia tutamuumiza huyu mtoto. Si ni sawa? Desturi yetu sisi watu wa Kilifi, amani, amani, amani. Si ni sawa? Hata kama ni kusonga ni kwa utaratibu tu, alafu tukipika pale mbele tunapata chakula. Si ni sawa? Mimi naamini hatutaumizana na hatutaumiza hawa watoto wadogo. Asante. Ninaomba mtu asiende mbele yangu. Viongozi hawa watatupa chakula kule mbele, ishara ya umoja wetu watu wa Kilifi na ishara ya umoja wa taifa. Alafu baadaye tutawapa ruhusa watoke kwa wakati wao, sababu wako na shughuli nyingi. Imagine governor ameacha shughuli zake akimbie kutoka kule mpaka hapa, na mbunge wetu na MC. Kwanza Mheshimiwa Peter Shehe hata nimemwambia na kuomba msamaha, sikumwambia tuko na mkutano hapa. Akaniambia pasa, nitaacha shughuli zote nakuja hata. Kwa hivyo si ndio tumekuja hapa na viongozi wengi, wengine ni viongozi wa elimu wako hapa. Kwa hivyo tunaenda tu kwa utaratibu na viongozi wetu, alafu tupeana chakula. Tunatembea tu polepole. Ni sawa? Usitembee mbele ya mwenzako. Watu wa Mungu tunaweza tukasonga kule tukapeana chakula. Pole pole tu, hakuna haja ya kufanya fujo.
Asante sana, nilikuwa nauliza.
Aya, tusimamie hapo, tusimame hapo. Tusimame hapo. Tusimame tafadhali, tusimame. Tusimame. Tusimame hapa. Tusimame. Tusimame hapa. Tusimame hapo.